Samahani sana bosi wangu, kuna kitu nilihitaji kuzungumza na wewe. Kabla sijachafua hali ya hewa, nahitaji kuzungumza na wewe sasa hivi.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante shemeji yangu. Habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri sana. Karibu sana shemeji.
Mimi nashukuru tupo salama. Kwanza samahani kwa usumbufu, naona umepumzika.
Asante.
Bwana shemeji, nimekuja na changamoto kidogo kati ya mimi na mume wangu. Nikaona mtu wa karibu na mtu ambaye huwa anamsikiliza sana ni wewe hapo. Shemeji bwana, mume wangu amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Amebadilika mno. Ndani hamna maelewano. Na sijui chanzo ni nini. Kila ninapojaribu kujishusha na kumhoji nini shida, wapi nakosea, basi nitambulia matusi, kebei, maneno ambayo sio sahihi.
Ina maana muda wote huo nakutafuta, kumbe uko kwenye chumba cha bosi Mpayu. Ulinikosea na bado unaendelea kunikosea. Kwa huu upuuzi ambao unaofanya, unanilazimu nitamwambia Madam Sonia.
Kiukweli nafadhaika sana kwa sababu maisha ambayo nilikuwa naishi naye na alionizoesha na ambayo anayafanya sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Kila ninapojitahidi kumweka sawa, lakini naona sio kitu. Imefikia wakati sasa hivi ananijibu kama mtoto mdogo. Yaani nayo mengi tu ya kuelezea, lakini kuna baadhi ya vitu au ya mambo sio sahihi sana kuyaweka wazi. Ila tunachokuomba shemeji yangu ni kumuita yule mtu ujaribu kuongea naye, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu sana na huwa anakusikiliza. Lakini sasa hivi kwa jinsi alivyobadilika, unahitaji uwe na tekniki kubwa sana namna ya kumuita kakusikiliza. Kwa naomba unisaidie shemeji yangu, nina imani utaweza.
Pole sana shemeji yangu. Na kwanza nikutoe hofu. Unajua ukaribu wetu mimi na Tracy hapa ni kama nyumbani kwako. Muda wote unaruhusiwa kuingia, iwe usiku wa manane, iwe mchana, iwe asubuhi, unaruhusiwa kuja. Lakini mwanzo kabisa wakati unazungumza niliamini pengine itakuwa ni sehemu tu ya wewe wivu wako, kwa sababu unajua sisi wanaume kuna wakati tunakuwa busy sana kiasi kwamba kwa nyie wanawake mnakuwa mnahisi kuna vitu vinakuwa tofauti kwa upande wetu. Lakini kadri nilivyoendelea kukusikiliza, kuna kitu hapa kiko sawa.
Sina muda wa kujielezea kwako kama ni ndio au hapana. Kabla hujafanya maamuzi ya kwenda kumwambia Madam Sonia, nitakwenda kumwambia bosi Mpayo kila kitu,
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho kuvumilia, omai nimechoka,
alafu tutaona. Inawezekana kabla hujaenda kumwambia Madam Sonia ukawa umeshatimuliwa humu ndani.
masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa machozi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Asu, sawa, mimi sitamwambia Madam Sonia,
Hivi kwa nini haya mapenzi unayempenda anapenda mwingine?
ila tambua ya kwamba unanitesa na kuumiza moyo wangu.
Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Siyawezi.
Kwa hiyo kitu ambacho nakuahidi, mimi nitazungumza na yule bwana. Naamini utapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Lakini kadri nilivyoendelea kukusikiliza, kuna kitu hapa kiko sawa. Kwa hiyo kitu ambacho nakuahidi, mimi nitazungumza na yule bwana. Naamini utapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Basi mimi nikuage. Huyu Sonia kwanza yuko wapi? Maana nimekuja hapa lakini simsikii hata kukohoa ndani.
Kwa bahati nzuri Sonia kwa sasa amekuwa mchakalikaji. Kwa hivi naongea na wewe kwa sasa yuko kwenye mizunguko yake ya kibiashara.
Sawa sawa, jambo jema sana. Na imani hata mimi ningekuwa hivyo basi yote asingetokea. Okay, basi nakushukuru shemeji yangu, mimi nikuage. Nikutakia siku njema.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho kuvumilia, omai nimechoka, masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa
Sitaki kuamini kama hata nyie maaskari mnaumia kiasi hicho.
sili sili silali, muda tokwa machozi,
Na kama ni maisha ndo yanakuumiza, Maisha ni changamoto, inapitia kila binadamu. Ni wewe tu mwenyewe utakavyojiweka, kuipenda kazi yako, kuwa na hekima, kumheshimu kila mtu. Nina imani kila kitu kitaenda sawa katika maisha yako. Lakini kama ni mapenzi pia yanahitaji uvumilivu sana.
Siwezi,
Katika maisha ni bora ukapambana na vita ya maisha, lakini sio vita ya mapenzi.
yanaumiza,
Sijawahi kupendwa tangia nimeyajua haya mapenzi.
siwezi.
Nimekuwa mtu wa kuumizwa tu kwenye mapenzi. Sijawahi kuyafurahia mapenzi hata siku moja. Mbaya zaidi, kuna mtu anachovya asali kwenye kibuyu changu.
Pole sana kakaangu, hiyo changamoto hata mimi ndio naipitia, na mimi nipo kwenye ndoa, napitia changamoto kubwa sana kuliko hata ya kwako. Nina imani wewe hupo kwenye ndoa, upo kwenye mahusiano. Imagine mimi niko kwenye ndoa na napitia mitihani mikubwa sana, na ndio maana niko hapa. Niliokuwa naongea ndani ni kuhusiana na mapenzi hivyo hivyo. Nahisi kama nanyanyasika, lakini ndio mipango ambayo tumepangiwa na tunahitaji kuishinda. Sasa kwa nini wewe mdhaifu kiasi hicho? Na wewe ni mwanaume? Hususan mimi mwanamke napambana, najipa moyo na nina imani ipo siku nitashinda, sababu yule ni mume wangu.
Maneno yako yameugusa sana moyo wangu. Asante.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa rojo,
Basi nakuomba sana, usisubutu tena kutoa chozi kwa ajili ya mwanamke. Usiwe mdhaifu kiasi kikubwa hicho.
omai nimechoka.
Sawa kaka, takie kazi njema.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili sila.
Bye. Asante sana Chiko. Mungu akubariki sana. Na nitajitahidi ushauri wote ulionipa nitakufanyia kazi.
Usijali madam. Mimi naamini kusaidiana ni jambo la kawaida kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo ni sehemu ya jukumu langu pia kukusaidia. Moyo wangu umefarijika sana kuwa karibu na wewe. Halafu hata sijui kwa nini. Asante sana. Najua nimefurahi sana kupajua kwenu, hasa tulivyogusana kama hivi. Moyo wangu umesisimka mno.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa rojo, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwengine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda?
Naenjoy sana kula na wewe, lakini naogopa laiti Madam Sonia akinikuta hapa, unadhani atanielewa kweli? Ila nimeenjoy tulichokifanya ndani, ila nilishtuka, nilidhani Madam Sonia, na laiti angekuwa yeye ningeshtuka mara mbili yake.
Naomba unisamehe kwa kuchelewa. Nilikuwa nawaandalia mbwa chakula chao.
Ni sababu gani iliyokufanya mpaka ukaja chumbani kwangu na wakati tayari mimi nilishakwambia kabisa, ukiona nimepumzika, sio wewe tu, mtu yeyote haruhusiwi kuja chumbani kwangu wakati nikiwa nimepumzika. Unawezaje kufanya hivyo?
Naomba unisamehe sana bosi wangu. Kilichonifanya kuja kugonga kwenye mlango wako, nilikuwa nahitaji ushauri wako. Kuna mtu anadhulumu furaha yangu. Isitoshe nampenda sana. Baada ya kugundua kuwa nampenda, moyo wake akampa mtu mwingine. Lakini huyu ambaye anampenda, anampenda mtu mwingine.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa rojo, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo machozi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Haya yote ni kwa sababu ya umaskini wangu. Lakini nampenda sana.
Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwengine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi.
Fabian, ni nani huyo?
Futa machozi atakufanya ulie muda mwengine. Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi. Oh, siyawezi. Oh, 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 siyawezi.
Samahani bosi, sikujua kama utawahi hivyo.
Umefanya kazi nzuri sana, lakini katika hili umefeli.
Madam, samahani, tafadhali naomba nikusaidie.
Hii nyumba imejaa unafiki mwingi sana na wanafiki wengi sana, mmoja wapo ukiwa ni wewe hapa, kwa sababu unajua vitu vyote vinavyoendelea hapa na usemi. Wewe ni mlinzi wa muda mrefu sana kwenye hii nyumba. Kwa hiyo kama ungekuwa wewe sio mnafiki, ungeniletea taarifa, ila si umeamua kukaa kimya. Wacha tuone
Tafadhali naomba nikusaidie.
cha kukusaidia wewe. Ninachotaka kukushauri na kukuambia, tegemea uwepo wangu sana. Nimerudi, na uambie wenzio.
Naomba unisikilize kwa makini. Sitisha mara moja mchezo ambao unaofanya. Kama ulimzoea Madam Sonia, Madam Chano ni mtu hatari sana. Endapo akigundua hichi kitu ambacho unachokifanya, hashindwi kutoa uhai wako.
Ni kweli unachokizungumza, lakini siwezi kuachia ngazi kirahisi. Nitapambana mpaka nahakikisha nakaa katika nafasi yangu. Hakuna anayeniweza kati ya wale wote. Kila mtu ata play part yake. Yaani ni lazima kieleweke.
Sawa, nilikuwa tunajaribu kukushauri.
Wewe. Wewe. Ina maana haunisikii au?
Nini sasa?
Imeshakuwa saa 12 saa hizi. Hebu amka uende kwa mume wako usije ukajisababishia matatizo.
Tulale kidogo.
Alafu kitu pekee ambacho ninachotaka kukwambia, hii imetokea kama emergency tu. Sihitaji ijirudie tena. Tafadhali ondoka kwa mume wako.
Sasa nini? Njoo.
Siwezi kuendelea. Hapana.
Kidudu mtu anayeishi na mume wangu humu ndani yuko wapi?
Kiukweli Madam Chanu, sijajua Madam Sonia kaenda wapi.
Kwa hiyo wewe na wewe ni mmoja wapo wa wale wanafiki wote humu ndani wanaonificha kuhusu nyumbani kwangu, si ndio? Yaani wewe unaishi humu kwangu siku zote, hujui kama mwanamke kaenda wapi, si ndio?
Okay.
Sasa nimerudi kwangu, nataka nione madudu yote yanayofanyika na nitajua uchafu wote unaoendelea humu ndani. Sawa sawa. Kwa hiyo waambie wenzio, waambie wanafiki wenzio, hapa ni kwangu. Hata uchafu ufanyike chini ya uvungu wa kitanda, nitajua kwa sababu ni kwangu. Tegemeeni uwepo wangu sana. Uwe na siku njema.
Niambie.
Trace, yani nimechoshwa na haya mambo ambayo tunafanya, yananiboa afu sipendi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kila siku mimi na yeye tunaongea jambo moja. Yaani kila siku tunaongea kitu hicho hicho kimoja, hunielewi wala hufanyi kazi maongezi yangu. Alafu pia hayupo mwanamke wala msichana mwenye malengo na mwanaume wake akawa kila day yupo lodge. Yaani kila wakati tunakutana tu lodge lodge lodge, inachosha. Alafu sipendi.
Yaani kila ninachokifanya nafanya kwa ajili yako. Na hiyo yote kwa sababu ya moyo. Yaani moyo wangu nakuelewa mno na nakupenda pia. Na kutoa hofu na mashaka kwenye hili. Wewe ndio faraja yangu kwa sasa, wewe ndio kila kitu kwangu. Itafika wakati, muda, ataondoka tu pale nyumbani. Alafu wewe utatawala jinsi unavyotaka wewe. Najua upende, lakini niko kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha hili. Naomba unisamehe na unielewe vyema kabisa. Kila ninachokifanya ni kwa ajili yako wewe. Hakuna mtu mwingine ambao kwa sasa hivi anaweza kuendesha moyo wangu vizuri isipokuwa wewe. 'Cause I love you.
Hivi haya umeanza kuongea, kwani umeanza kuongea leo haya mambo? Ni kila wakati unaongeaga haya mambo, lakini ushai kufanyia kazi? Au ushai hata kwamba ya niliongea na wewe ukanielewa na nikaona matunda, ushai kutokea? Kila siku ni mtu ambaye unanipa kalenda. Sipendi, nachoka. Kumbuka mwenyewe nachoka afu naumia bana.
Nikwambie kitu. Usikasirike wala upendezi. Babe. Hii nafasi ya mwisho kwangu, naomba unipe. Na nakupromise. Nishafanya vingi sana kwa ajili yako na wewe mwenyewe unaona, sio kama huoni. Nimekwambia awali, wewe ndio faraja yangu unajua. Mimi nilifanya tu mistake kwa mara ya kwanza. Hakuwa mtu sahihi kwangu. Wewe ndio mtu sahihi. Kila kitu ni wewe, sio mwingine. Kwa hiyo nisamehe, yani sifanyi kwa sababu eti ya kukomoa, nafanya kwa ajili kwa sababu nakupenda yani.
Okay, nisikize sasa nikwambie. Hii ni promise kwangu ya mwisho ambayo wewe inakupa. Yaani nitakusikiliza, hii ni promise ya mwisho. Lakini usipofanya hivyo, roho hii ndio itakuwa mwanzo na mwisho kati yangu mimi na wewe. Na hisi ushanielewa.
Usiwe hivyo bwana, sawa? Basi tuendelee na mchezo. Jamani.
Wow. Kitoto cha 2000. Mama mjengo mpya ndani ya nyumba yangu. Na unakuja muda wowote unaojisikia. Yaani unatawala panya kipindi paka sipo. Hivi unajiamini nini kukaa kwenye nyumba yangu kipindi mimi mwenyewe sipo? Unajua hizi mali tulitoa wapi na mume wangu? Unajua tulizitafuta vipi? Unajua? Hivi nyie watu 2000 mna nini? Mnahisi mali zinapatikana kiurahisi? Tunatokaga nao mbali sana. Nyie mnakuja kuingia tu katikati kama paka. Kwa sababu hata nikikwambia sasa hivi useme hizi mali zimetoka wapi, hujui. Sasa ni hivi, kama hawajakuambia, mimi nakwambia. Mimi ndio najua hizi mali nilizitafuta vipi na mume wangu. Na sio kuzitafuta vipi tu, najua tulipozitoa, na najua tamaa yako, najua kimekuleta nini, najua haumpendi mume wangu wala. Sasa basi, hauwezi kuingia kwenye himaya yangu kama unavyotaka. Kwa hiyo sasa, kama wewe ni mwenye nyumba, bi mdogo, si unajiamini? Wacha tuone ili pambano. Sawa sawa? Si ndio wewe?
Ndo mimi, na wala hujakosea.
Oh. Kumbe na mdomo unao.
Unatakaje kwa mfano?
Oh. Na una mabawa pia ya kunijibu. Unataka kujua nitakufanya nini?
Nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia, oh my, nimechoka. Masikini